Da, sijui Sini atakuwa ameenda wapi. Maana tangu asubuhi simuoni. Mbona ananipa wakati mgumu? Na je, kama atakuwa amejeruhiwa, unadhani mimi wazazi wangu watanifikiriaje? Mpaka hadi kichwa kinanigonga. Jamani, e Mungu wangu, msaidie hata aweze hata kurudi salama, mwepushe na ajali huko aliko. Senior, kwa nini? E Mungu wangu, au nitoke nikamtafute? Da.
Hivi Senior kaelekea wapi? Mbona tafakari kama sielewi? Nimeondoka hapa tu, ghafla narudi hayo. Mbona atakuwa ameelekea wapi? Hivi nitoke kumtafuta au nimsubiri? Hebu ngoja nisubiri nione kama atarudi. Karibu.
Asante.
Karibu ukae.
Asante.
Senior. Ulikuwa wapi? Eh? Senior. Ulikuwa wapi? Hebu njoo. Eh? Cheki jinsi ulivyo, ulikuwa wapi? Hebu kaa. Ulikuwa wapi? Na maana nimeondoka na wewe ukaondoka. Na wewe ni nani? Eh? Na wewe ni nani? Mbona kama sielewi? Picha gani? Na huyu kakutolea wapi? Oa. Huyu umemkutia wapi? Eh?
Mimi?
Na wewe ni nani?
Mimi ni Msamaria mwema tu.
Msamaria mwema, wakati umekuja na mdogo wangu sijajua, sijui mmetokea wapi, umemtoa wapi. Unajua kama siwaelewi, mnanipatia picha gani? From where tu mmekuja, mmetokea huko. Alafu nimekuja hapa nimemkuta mdogo wangu hayupo. Alafu cheki yuko kwenye hali kama hii. Sielewi kwamba umemtoa wapi au umetokea wapi. Sema bro, mbona kimya?
Hamna. Kiukweli mimi ni Msamaria mwema tu. Huyu ni mdogo wako, nimemkuta huko chini huko.
Umemkuta wapi?
Huko chini.
Yanayozungumzwa ni ya kweli?
Kaka, ambacho uelewi ni nini?
Haitakiwi unijibu kwamba ambacho sielewi nini. Unajua mdogo wangu mimi nakupenda sana. Ndio maana nakuuliza. Haitakiwi unijibu anayozungumza ni ya kweli?
Ndio kaka, ni ukweli. Tena ni bora tu ungemshukuru huyu mkaka kuliko kuanza kugombana.
Kwa kweli mimi nimefisha mdogo wangu hapa nyumbani. Na ningependa ni umleta dawa maana hali yake sio nzuri sana. Mimi ningependa kushukuru hivyo tu basi.
Hebu tulia kwanza. Hebu kaa kwanza. Wewe kaa, pita ukae. Senior. Kweli mdogo wangu kabisa ulikuwa umedondokea kwenye nani? Kwenye bwawa?
Ndio kaka.
Haya bana. Tunashukuru sana.
Sawa, haina shida.
Okay.
Ugua pole.
Asante.
Asante.
Karibu, mlango uko wazi.
Asante.
Bila asante.
Mbona huyu binti kama ambaye nimemsaidia?
Vipi? Mbona kama unanishangaa? Ushaniona sehemu?
Kama nakufananisha hivi, kama nishawahi kukuona, lakini anyway, si ambacho kimenileta hapa.
Sawa, unaweza ukasema tu shida yako.
Okay, naweza nikampata Ibrahim hapa?
Ibra ametoka kwa sasa, hayupo, ndio uje baadaye.
Ameenda wapi?
Ameenda hapo dukani.
Dukani. Okay, sawa, akija utamwambia Sinya alikuja kukusalimia, sawa?
Sawa, nitamwambia. Karibu tena.
Asante sana.
Senior, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Amka unywe dawa.
Ila kaka, kuna rafiki yako alikuja hapa kukuulizia. Aliniambia anaitwa Sini.
Oh, namfahamu. Hebu tuachane nayo, kunywa kwanza dawa.
Juma,
Niambie mdogo wangu.
ni kitu gani ambacho umenifanyia siku ya leo?
Kitu gani hicho sasa?
Unajifanya kwamba utambui, unajifanya umesahau, si ndio hivyo? Umeamua kunichezesha game ambalo sikutegemea kwamba kweli wewe kakaangu unaweza ukanifanyia hivyo.
Mdogo wangu pole sana mdogo wangu.
Yaani kakaangu, unaamua kunifanyia hivyo mdogo wako?
Kwani vibaya?
Vibaya nini? Ingawa mimi ndo nimemsaidia.
Hata kama mdogo wangu.
Unachukua sifa ambazo sio za kwako, unachukua pongezi ambazo sio za kwako.
Mdogo wangu cha kufanya hapo, bora utafute sehemu nyingine.
Haitowezekana kamwe. Ni lazima haki yangu nipambanie mimi.
Haki? Haki gani hiyo sasa?
Unataka kujua ni haki gani? Lazima ukweli ufahamike. Na kuanzia leo sio ndugu yako.
Potelea mbali bwana.
Acha nikwambie, hii ni dunia tu, na wote wao wanakufa, lakini nafsi zao zinaishi. Na katika hili utajua ni nani bado kufa.
Yaani huyu mimi ndo Juma huyu, mimi ndo Juma.
Simu yangu. Afa naongea na simu. Jamani, nimeshinda.
Subiri kidogo nitakupigia baadaye.
Simu. Unaelekea wapi? Alafu mbona unaongea na simu? Mbona kama sikuelewi? Unaelekea?
Nimeelekea kwa rafiki yangu hapa.
Simu. Hebu nieleweshe. Maana marafiki zako hao nimekuwa siwaelewi. Rafiki yako yupi?
Kuna rafiki yangu tu kaka, wewe huwezi ukamfahamu.
Yako huyo rafiki gani? Hebu nieleweshe. Ni yupi huyo?
Kwani kaka macho uelewi? Si nilikwambia kwamba rafiki yangu aliokuja alionisaidia. Mbona kila nikikwambia nenda kuonana naye unapinga?
Sini, unajua kama unanichanganya. Nimekutana na wewe unaongea na simu huku unacheka. Alafu nasema unako na rafiki yako.
Sasa kwa kuongea na simu ukiwa unacheka kaka ni vibaya?
Hivyo huoni hapo kwamba kuna ubaya?
Sasa mimi sioni ubaya wowote.
Hivyo huoni ubaya hapo hivyo unaenda kuona na alafu kumbuka ni mtoto wake alafu yule wa kiume. Unajua kama siwaelewi hapo.
Hamna kaka, wewe hata usifikirie huko unakofikiria. Yule tu ni rafiki yangu tu wa kawaida. Alafu kumbuka alinisaidia.
Sini ya mdogo wangu. Yasije yakatokea mengine. Ukaja kuleta mimba nyumbani wakati mimi tumeachwa wawili tu. Kumbuka mimi nakupenda mdogo wangu.
Usijali kaka.
Bye sawa. Poa. Poa. Dogo. Ana basi ujikatae basi.
Sasa nijikatae, niende wapi?
Shemeji yako anakuja.
Mtuma vipi?
Safi, umefika?
Mm.
Oh, basi.
Hiyo tabia tena kukumbatiana imeanza lini?
Ah, siku hiyo tu.
Hata kama ni kwa leo, hiyo tabia imeanza lini juu?
Samahani.
Lakini hiyo sio tabia.
Siku leo tu.
Basi sawa, ila iwe kwa leo tu, isiwe tabia kujirudia.
Basi sawa. Basi sawa. Njoo basi ukae hapa. Unajua nini Sini?
Ndio nakusikiliza.
Mimi nimekuita leo hapa sawa. Kuna jambo nataka nikueleze.
Jambo gani hilo?
Sema kweli mimi nimevutiwa sana na wewe.
Mm.
Ndio hivyo, mimi nimevutiwa na wewe.
Umevutiwa na mimi? Kiaje? Yaani umevutiwa na mimi kivipi? Hebu nieleweshe nikuelewe.
Yaani usizunguke mbali sana. Yaani mimi kwa tunaomba tu uwe mchumba wangu.
Kaka, niwe tena mchumba wako?
Eh.
Mbona hilo kama yaani, hebu nifafanulie kindani zaidi.
Yaani mimi nimekupenda.
Umenipenda. Mbona ni haraka zaidi? Yaani umefanya jambo kwa uharaka.
Hadi mimi mwenyewe nashangaa. Yaani hisia zangu tu zinapelekea.
Kuja kwanza nikafikirie, alafu nitakuja nitakupa jibu. Ila sio kwa sasa.
Basi sawa.
Utanipa muda.
Basi sawa.
Japokuwa toka moyoni inaniuma, ila sina budi tena kuendelea kulilia kitu ambacho sina faida nacho katika maisha yangu. Unadhani ya kwamba ninaweza kubadilisha asili ya maisha yako? Hem, nisikilize. Nadhani umeingia katika game ambalo litakuja kukuumiza katika maisha yako. Hivi unajua unacheza na mtu wa namna gani? Wewe ni mkubwa tu, lakini hapa hamna kitu. Si kwamba nachekesha bro, inaniuma, inaniuma kusema kweli. Unakumbatiana mbele yangu, unamwambia unampenda. Blaza, ina make sense kweli? Imagine ungekuwa ni wewe. Mwingine sio haki yako. Kwani usimwambie tu ukweli? Ingawa unapaswa utambue anakupenda kwa sababu anatambua ni wewe ndio uliyemsaidia. Unadhani siku akitambua ya kwamba hujamsaidia, unadhani ya kwamba ataendelea kukupenda? Natambua ya kwamba anakupenda kwa sababu anatambua wewe ndio uliyemsaidia.
Dogo, ishia hapo hapo dogo. Ukweli utabaki kuwa juu yangu mimi, wala sio wewe. Na yule binti mimi ndo nitamuoa, wala sio wewe dogo.
Hili ni game, na mwisho wa game hili unajua ni nini? Ni machozi. Bro, najua umpendi, ila unatumia hiyo mbinu kumpenda, na siku utakapompenda nikaja kumuonesha ukweli ya kwamba ni mimi niliyemsaidia, itakuwa wakati wako kulia. Leo hii mimi ninavyoumia, kuna wakati wako blaza unakuja.
Dogo, nenda nyumbani. Hivi dogo anataka sana mzigo na uwezo eti? Bado sana, mimi ndo Juma.
Kaka Siri. Mbona una hasira?
Senior, nahitaji nikwambie ukweli.
Kweli? Ukweli gani ambao mimi siujui?
Nahitaji nikwambie ukweli wote.
Ukweli gani tena kaka Siri?
Senior.
Uko naangalia nini?